Kiungo mshambuliaji wa Wydad Athletic Club alitembelea waajiri wake wa zamani ambao ni Young Africans, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Alienda kusalimia kwa timu yake ya zamani, na Aziz Ki ndiye aliyemleta DOUMBIA ndani ya Young Africans. Tunaweza tukasema DOUMBIA apewe muda kidogo.
Well, ni mechi ya nne kwenye ligi. Young Africans imecheza mechi nne kwenye ligi, imecheza mechi nne kwenye michuano ya kimataifa nikianzia kuanzia hatua ya awali kama kumbukumbu zangu ziko sawa, dhidi ya Silver Strikers. No, wamecheza mechi sita kwenye michuano ya kimataifa na mechi nne kwenye ligi kuu, ni almost mechi 10.
Yes.
Mechi 10, kumkataa mchezaji direct ni uongo, lakini ukimwangalia DOUMBIA kuna attributes za mchezaji mzuri, yani kuna viini vinaonyesha huyu ni mchezaji mzuri, yani jinsi anavyo receive mali, jinsi anavyotani, uwezo wake wa kuskani, yani pasi anapopiga, sehemu ambayo anaenda kupokelea mpira ni sehemu nzuri na huwa anafanya vizuri. Kitu pekee ambacho kinagoma ama kitu ambacho hakiendi sambamba na yeye ni watu kuona numbers zina add. Yani okay, ana assist ngapi, ana goli ngapi, ndio watu wanachokimbia hicho. Lakini ukimwangalia DOUMBIA as a player anafanya vitu sahihi sahihi sana uwanjani, yani positioning yake, jinsi anavyopiga pasi, jinsi ambavyo anaweza wa kuchezesha timu, jinsi ambavyo hata siku ile mechi ambavyo dhidi ya JS Kabylie, Young Africans ilikosa utulivu sana first half. Walikuwa wanatengeneza a lot of chances lakini utulivu ulikosekana. Lakini angalia alivyoingia Mo DOUMBIA, jinsi ambavyo yeye na Pacome ni kama wanazungumza lugha moja, yani wana IQ moja kwamba okay, sasa hivi wewe nenda hapa, mimi nitaenda hapa, mimi nitapasi hapa, nitapasi hapa, which kitu ambacho kilikosekana kwenye first half. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana attributes, yani au ana vinasaba vya kuwa mchezaji bora, lakini kwa sasa haja bado namba zimsupport.
Ndio kuwa mchezaji bora.
Akipewa muda inawezekana vikaja kumsupport au visiweze kumsupport, lakini binafsi siwezi nikasema DOUMBIA ni mchezaji mbaya kwa sababu ana vina ambavyo mimi naona naweza akaja kuwa mchezaji mzuri.
Ni kweli Young Africans inammiss Aziz Ki Juma
Mi nadhani kuna kitu kimoja kwamba kila nabii na zama zake, si ndio?
na zama zake
Na kila pia zama pia zina kitabu chake.
Na kitabu chake.
Kwa hiyo nadhani zama za Stephane Aziz Ki dhidi ya Young Africans zimeshapita. Nadhani wanapaswa pia kuweza kuangalia maisha mengine, kwa sababu ni Yanga ambayo tumeiona ilikuwa haibahatishi. Alikuwepo Faisal Salum, alikuwa ni mchezaji mzuri. Baada ya kuondoka Azizi akastruggle sana msimu wake wa kwanza. Msimu wa pili kuna kitu ambacho alichowaonyesha Yanga kwamba mlonitoa Aseki na mkanitambulisha usiku wa saa 10, ndo mimi huyu hapa Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki.
Azizi kaondoka, amekuja Pacome msimu uliopita, tumeona namna ambavyo alivyoibeba Young Africans mabegani mpaka kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini kama tukimpa DOUMBIA hiyo pressure Stephane Aziz Ki, nadhani itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mchezaji ana staili yake ya uchezaji, na tukumbuke pia Young Africans walikuwa na mapitio ya walimu wengi hapa. Alikuwepo Romain Folz, ametoka, amekuja Mabedi pia naye aliongoza timu kwa mechi moja, ametoka hapo, amekuja kocha mwingine ambaye kwa sasa ndo yupo mpaka kwenye upande wa timu.
Pedro.
Kwa hiyo nadhani kuna kitu kimoja ambacho mashabiki wanatakiwa kuwa na subira kwa upande wa wachezaji, especially kwa hawa ambao wa Yanga, kwa sababu kilichotokea ni kwamba ukiangalia kwenye upande wa kosti ya Yanga, kwenye hawa wachezaji ambao wamewasajili kwa msimu huu, ni mchezaji mmoja tu pekee ambaye mwenye uhakika wa kwanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala, lakini naye ukiangalia mechi nyingi amalizi dakika
Cha kwanza.
Yaani kaanza kwanza kwa Pedro
90 kwa Pedro, lakini kipindi cha Romain Folz alikuwaga anafikiriwa sana.
Shadrack.
Yaani Chadrack Boka ndo alikuwa ni mchezaji namba 1 kwa upande wa kocha Romain Folz, lakini baada ya kuja kwa Pedro upepo umeenda umefanyaje, umebadilika.
Romain Folz. Umebadilika.
Tshabalala anaanza, ndo mchezaji pekee ambao amesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa iliyopita ambaye anaanza kwenye upande wa kikosi cha Young Africans.
Young Africans.
Hao wengine nadhani watakuwa wanaingia taratibu taratibu, kwa sababu mwakani Mungu atakapotujalia uhai tutakuwa na michuano ya kombe la dunia, si ndio? Pengine inatarajiwa ligi mpaka kufikia mwezi wa 4 mpaka wa 5 tu tumeshafanyaje, tumeshaweza kuitamatisha. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi back to back na lazima Young Africans wao wanafanya nini? Rotation. Ndio pengine inawezekana tukawa tunamuona DOUMBIA, unamuona Lassine, unamuona Musa Bala Conte.
Rotation.
Kwa hiyo mimi naamini wakati wake ukifika na atacheza.
Sawa, wakati unaendelea kutazama uchambuzi huu mtazamaji wa PMTV, nikwambie kupitia Royal